Nilisikia wito wako, nami kwako sina sababu ya kukataa wito wote unaoniita. Hivyo nimefanya hima kuja kusikiliza unachoniitia.
Ibra, sina budi kusema asante, lakini pia samahani sana kama nitakuwa na kupoteza muda wako.
Batuli, wala hakuna sababu ya kuniomba samahani, kwa sababu binadamu tumeumbiwa kuhitajiana. Inawezekana sasa hivi umenihitaji wewe, wakati mwingine nikakuhitaji mimi. Kwa hiyo kuwa huru kuongea.
Kiukweli sijui nianzie wapi, ila popote ninapoanzia naomba unielewe. Sijui kama nitakuwa ni muhuni ama najidhalilisha kwako. Na ninachotaka kuongea hapa ni ukweli ambao unanisumbua sana, unanisumbua kwa muda mrefu. Ibra, yaani nilitamani siku moja wewe ndio unione mimi kabla yako, lakini naona siku zinazidi kwenda na sioni dalili ya hilo. Kiukweli mimi hapa Batuli nimetokea kukupenda sana.
Batuli, ulichokisema nimekisikia vizuri sana, lakini napata tabu kukiamini na kukielewa. Labda nikwambie kitu ambacho ukifahamu Batuli. Sisi wanaume ni viumbe dhaifu sana. Ingelikuwa wanawake wote wanafanya kama ulichokifanya wewe wakati huu, basi nadhani tungepita hata sheria ya ndoa, tungekuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Lakini labda kwa sababu umefanya majaribio, inawezekana mtihani wako ulikuwa unakaribia tunafaulu.
Ibra, achana na majaribio, achana na kusema nini. Mimi nakuhitaji wewe, na ndio maana nimethubutu kuja kukueleza hisia zangu, na ndio maana nikatanguliza mwanzo, sio uhuni na sio kwamba nimekuja kujidhalilisha kwako. Nakupenda, nahitaji tu amani ya moyo wangu, na ndio maana niko hapa kwa ajili yako.
Batuli, unachokisema chote nimekisikia, na natamani nizungumze kitu ambacho kitakupa faraja na matumaini katika hili, lakini
Lakini nini,
Batuli,
sihitaji endelee kuongea chochote unachoongea. Natamani tu kusikia majibu ya ombi langu. Nakupenda kweli, nakuhitaji.
Batuli, sio kama